Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Finland imejiunga na NATO. Urusi inatazama hatua hiyo kama tishio kwake. Finland tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023 imejiunga rasmi na muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO katika mabadiliko ya kihistoria ambayo yatahitimisha sera yake ya muda mrefu ya kutojiunga na muungano wa kijeshi sambamba na kuongeza maradufu mpaka wa nchi kavu baina ya NATO na Russia. Bendera ya nchi hiyo yenye rangi ya samawati na nyeupe imepandishwa nje ya makao makuu ya NATO mjini Brussels. Akizungumza siku ya Jumatatu, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alidai kuwa kujiunga huko kunaifanya Finland kuwa salama na muungano wa NATO kuwa na nguvu. Kujiunga huko kunaashiria mwisho wa mchakato ulioanza Mei mwaka jana, wakati Finland na nchi jirani ya Uswidi zilipoacha sera zao za muda mrefu za kutoegemea upande wowote, na baada ya operesheni ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine. Finland ilikamilisha mchakato wa wanachama wa haraka zaidi katika historia hivi karibuni ya NATO baada ya Hungary na Uturuki kuridhia ombi la kujiunga na nchi hiyo ya ukanda wa Nordic wiki iliyopita. Hata hivyo, mchakato wa Uswidi kujiunga na NATO umekwama kwani haijapata uungwaji mkono wa Hungary na Uturuki. Ankara imetaja kukataa kwa Stockholm kuwarudisha magaidi wanaohusishwa na chama cha wafanyakazi wa Kurdistan au PKK kuwa ndio sababu ya kupinga juhudi za Sweden za kutaka kujiunga na NATO. Hungary pia imeshutumu maafisa wa Uswidi kuwa wametumia ushawishi wao wa kisiasa kudhuru maslahi ya Hungary na kupongeza kiti cha enzi kinachoporomoka cha ukuu wa maadili. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Alexandra Grushko alijibu habari za kujiunga na NATO ya Finland kwa kusema kwamba nchi yake itaimarisha ulinzi karibu na mpaka wa Finland ili kulinda usalama wake. Moscow ilisisitiza mwezi Machi kwamba haikuwa tishio kwa Norway na Uswidi. Hata hivyo, Russia inaona upanuzi wa NATO kama tishio kwa usalama wake. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, maandamano ya kimataifa dhidi ya usafirishaji wa silaha kwa Ukraine yanafanyika katika makao makuu ya NATO kwa mara ya kwanza, wakati mawaziri wa mambo ya nje wa NATO wakijadili mpango mpya wa muda mrefu wa usafirishaji wa silaha kwenda Kiev. Kulingana na ripota kwenye eneo la tukio, mkutano huo unahudhuriwa na takriban watu 50. Mabango yaliyoonyeshwa na waliohudhuria ni pamoja na picha za mwanablog wa kijeshi wa Urusi Maxim Fomin ambaye anaitwa Vladlen Tatarsky aliyeuawa katika shambulio la kigaidi huko St. Petersburg mnamo Aprili 2. Picha hiyo imepambwa kwa utepe na maombolezo na maneno kumbuka Vladlen. Mkutano huu ulianzishwa na chama cha SOS Donbas ambacho kinasimamia vuguvugu la Stop Killing Donbas. Lengo la vuguvugu letu ni kusimamisha silaha za Ukraine na kutaka mazungumzo na Moscow, kiongozi wa SOS Donbas Anna Novikova alisema. Anasema lengo letu ni kukumbusha ulimwengu mnamo Aprili 4, siku ya msingi wa NATO, ambaye amekuwa akianzisha vita kwa miaka 74 iliyopita. Ni nani mchokozi wa kweli na kwa nini ni muhimu kusimamisha mara moja silaha za Ukraine kabla zijafika kuchelewa sana, alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi viliangusha ndege isiyo na rubani ya kamikazi ya Ukraine iliyokuwa ikilenga shabaha mahali fulani kwenye eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, ameripoti. Anasema ndege isiyo na rubani aina ya Warmate kamikaze iliyotengenezwa Poland, mali ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, iliangushwa huko Energodar kwa usaidizi wa njia za kivita za kielektroniki. Kulingana na taarifa ya awali, lengo lake lilikuwa ni kituo cha Zaporizhzhia NPP. Ndege hiyo isiyo na rubani iliyokuwa njiani kuelekea kiwanda kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya kilianguka mita kadhaa kutoka kwenye kituo cha nyuklia, alisema kwenye chaneli yake Telegraph. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanandoa waliozuiliwa kwa kufanya ujasusi wa Ukraine katika biashara ya sekta ya ulinzi huko Nizhny Tagil wamekiri kukabidhi ramani kwa huduma maalum za Kiukraine badala ya takriban rubo 100,000 sawa na dola za Kimarekani 1270, kulingana na video ya mahojiano yao iliyotolewa na Urusi. Kurugenzi ya kanda ya Sverdlovsk ya huduma ya usalama ya shirikisho FSB imesema Jumanne. Inasema ndiyo michoro. Mwanamke huyo alisema alipoulizwa ni aina gani ya data iliyoshiriki, alisema walikuwa wamelipwa karibu rubo 100,000. Mkazi wa mkoa wa Sverdlovsk alizuiliwa na maafisa wa FSB wakati wa operesheni maalum. Kesi ya jinai imefunguliwa kwa mashtaka juu ya uhaini, kifungu cha 275 cha kanuni ya jinai ya Kirusi. Upekuzi katika makazi yao uligundua vitu vinavyotumika kwa shughuli za upelelezi.
Kwingineko, Uingereza imezuia utangazaji wa mkutano usio rasmi ulioanzishwa na Urusi wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu suala la watoto waliohamishwa kutoka Ukraine. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi wa Firest katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy amesema Jumanne. Anasema ujumbe wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa umezuia utangazaji wa Umoja wa Mataifa wa mkutano wetu wa kesho usio rasmi wa Baraza la Usalama juu ya mada ya migogoro ya watoto na silaha. Mgogoro wa Ukraine, ondoaji wa watoto kutoka eneo la migogoro. Ni wazi nchi za magharibi zinaogopa kwamba wengi watasikia ukweli kuhusu hilo, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegraph, akiongeza kuwa wanadiplomasia wa Urusi watapata njia ya kutangaza mkutano huu kwenye majukwaa mengine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimegundua maeneo mawili ya jeshi la Ukraine huko Ugledar na karibu na makazi ya Vodyanoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kufanya mashambulizi dhidi ya malengo ya adui. Msemaji wa mapigano ya mashariki ya Urusi Alexandra Godrev amesema Jumatano. Anasema maeneo mawili ya kupelekwa kwa muda ya vitengo kutoka kwenye kikosi cha 80 cha ndege karibu na makazi ya Vodyanoye na kikosi cha 72 cha mechanized huko Ugledar yaligunduliwa. Vikosi vya Giatsint vya bunduki za kijeshi za askari wa baharini wa Pacific Fleet waliopiga adui huko Vodyanoye na kuzima moto. Silaha za kurushwa hewani zilizorushwa na jozi ya wapiganaji wa Sudash 34 huko Ugledar. Msemaji huyo alisema jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 40, Godriev amesema. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie tena iko hivi: mwanaume mmoja amefariki na mwanamke kujeruhiwa kutokana na shambulio la makombora la Ukraine kutoka kwenye chombo cha kurusha rocket cha HIMARS kilichoundwa na Marekani huko Rubezhnoye ya Jamhuri ya Watu Lugansk. Ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema. Kwa mujibu wa taarifa zake, majengo mawili ya ghorofa yaliharibiwa katika shambulio hilo. Vikosi vya Ukraine vilishambulia Rubezhnoye mapema Jumatano usiku. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Lavrov anasema nchi za magharibi zinataka makabiliano na Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema kuwa uhusiano wa Umoja wa Ulaya mkabala wa Russia si wa kirafiki. Sergei Lavrov amesema kuhusu uhusiano wa Russia na Umoja wa Ulaya kuwa Russia inautambua Umoja wa Ulaya kama muungano usio rafiki. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi aidha amesisitiza kuwa uhusiano dhaifu wa Umoja wa Ulaya na Moscow ni suala ambalo limesababishwa na nchi mwanachama wa umoja huo kupitia uungaji mkono wao wa silaha na kuipatia washauri serikali mtendaji naye huko Kiev. Lavrov ameongeza kusema kuwa iwapo italazimika, Moscow itachukua hatua kujibu hatua za uhasama kwa mujibu wa maslahi ya taifa la Russia na kulingana na kanuni zinazochukuliwa katika uga wa kidiplomasia. Amesema nchi za magharibi haziko tayari kufanya mazungumzo na Moscow bali zinatafuta njia mpya za kuiwekea vizingiti Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema kuwa Marekani ni chanzo kikuu cha kutekelezwa sera dhidi ya Russia. Joseph Borrell, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya, aliwahi kudai kuwa Russia inakiuka mara kwa mara fremu ya sheria za Umoja wa Mataifa licha ya kuwa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la UN na kwamba Umoja wa Ulaya utasimama imara mkabala wa hatua yoyote ya kutumia vibaya nafasi ya wenyekiti ya Russia. Rais Vladimir Putin wa Urusi alianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Ukraine mnamo Februari 24 mwaka 2022, akizikosoa nchi za Magharibi kwa kupuuza wasiwasi wa Moscow kuhusu usalama wa ardhi ya Russia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba rais wa Uturuki amekasirishwa na balozi wa Marekani, amemtaka aijue mipaka yake. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki amesema kuanzia sasa milango yake imefungwa kwa balozi wa Marekani mjini Ankara Jeffrey Flake, na akakemea mkutano wa hivi karibuni aliyofanya mwanadiplomasia huyo na mpinzani wake katika uchaguzi ujao wa rais. Erdogan amesema hayo baada ya kuhudhuria hafla iliyofanyika kwenye wilaya ya Bakila mjini Istanbul kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa karibu nyumba 100 zilizojengwa na vifaa mbalimbali vilivyoundwa kufuatia mfululizo wa matetemeko makubwa ya ardhi iliyokumba nchi hiyo mwezi Februari mwaka huu. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba kambi ya mamluki wa kigeni imepigwa na wanajeshi wa Urusi katika mkoa wa Zaporizhzhia na kuwaua mamluki kadhaa. Vladimir Rogov, kiongozi wa vuguvugu la We Are Together with Russia, amesema siku ya Jumatatu. Anasema vikosi vyetu vya silaha vilitumia makombora yaliyoongozwa na Krasnopol na kugonga kituo cha mamluki wa kigeni katika mwelekeo wa Zaporizhzhia.
Hasara za adui kwa sasa zinakadiriwa, lakini kwa hakika tunazungumza kuhusu makumi ya wanamgambo wa kigeni. Rogov alisema mnamo Machi 27 kwamba upande wa Ukraine ulikuwa na wanajeshi 75,000 kuelekea Zaporizhzhia baada ya jaribio la kushambulia la Machi 23 ambalo lilizuiwa na vikosi vya Urusi. Hadi wanamgambo 400 waliuawa wakati huo. Kulingana na Rogov, kuna Wajerumani kati ya mamluki wanaopigana katika mwelekeo wa Zaporizhzhia. Kando na hayo, kwa maneno yake, lugha ya Kipolish mara nyingi husikika katika njia za redio katika mkoa wa Zaporizhzhia. Alibainisha kuwa zaidi ya raia 10,000 wa Poland walishiriki katika operesheni ya mapigano nchini Ukraine mnamo 2022. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Ukraine imepokea mapema mwezi Aprili mizinga 57 ya magharibi kati ya 293 iliyoahidiwa na mataifa ya magharibi kwa sasa, kulingana na hesabu za waandishi wa habari wa uchunguzi na kulingana na taarifa rasmi za nchi zinazosambaza magari ya kivita. Kwa hivyo asilimia 19 mizinga iliyoahidiwa ya magharibi imewasilishwa kwa Kiev hadi sasa. Ujerumani ilitangaza mnamo Januari 25 kwamba ingetuma vifaru 14 vya Leopard 2A6 na kuahidi kutenga mizinga mingine minne ya aina hii mnamo Februari 24. Ukraine tayari ilipokea mizinga hii, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema mnamo Machi 27. Berlin pia iliidhinisha usambazaji wa mizinga 178 ya Leopard 1A5 kutoka kwa hisa za tasnia ya ulinzi. Mizinga ya zamani itatolewa haswa pamoja na Denmark na Uholanzi. Kwa ujumla, Ujerumani inapanga kutuma zaidi ya mizinga 100 kufikia robo ya kwanza au ya pili ya 2024. Norway ilihamisha mizinga 8 na Ureno ilituma mizinga 3 kwa Ukraine. Poland ilitangaza uhamisho wa mizinga 14 ya Leopard 2A4. Minne kati yao iliwasilishwa mwishoni mwa Februari na zingine mapema Machi 2023. Uingereza ilitangaza nia ya kuhamisha mizinga 14 ya Challenger 2. Ufaransa ilitenga mizinga magurudumu ya AMX-10RC kwa Kiev. Mizinga pia imepangwa kutolewa na Marekani, Kanada, Uhispania, Uswidi na Ufini. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi iko tayari kwa mkutano unaowezekana kati ya waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken wakati wa ziara ya waziri kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mnamo Aprili 24 hadi 25, ikiwa upande wa Marekani una nia ya kukutana. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia amesema katika mkutano na waandishi wa habari. Anasema, nadhani hiyo inategemea mambo mawili. Kwanza, katibu Blinken atakuwa wapi wakati huo, na juu ya uwezo wake na nia yake ya kukutana na waziri wetu wa mambo ya nje, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema. Upande wa Urusi haujawahi kukimbia mikutano yoyote na wale watu wanaotaka mikutano hii, alibainisha. Ikiwa mkutano kama huo utaombwa, nadhani waziri Lavrov atakuwa tayari kukutana na katibu Blinken, Nebenzia aliongeza. Wakati hayo yakiendelea, mwenyewe Sergei Lavrov anasema hivi: Urusi inautazama Umoja wa Ulaya kama chama kisicho rafiki kwa sasa. Anasema hayo katika mahojiano na AIF-RU yaliyochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje siku ya Jumanne. Anasema Umoja wa Ulaya umeipoteza Urusi. Hata hivyo, ni maamuzi yake wenyewe, hasa nchi wanachama wa AU na viongozi wa umoja huo wanaeleza waziwazi haja ya kupelekea kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi. Kama wanasema wanajaza jinai utawala wa Kiev ukiwa na silaha na silaha na kutuma wakufunzi na mamluki nchini Ukraine. Hizi ndizo sababu zinazotufanya tuchukulie AU kuwa chama kisicho rafiki, Lavrov alisema. Upande wa Urusi ulifanya hitimisho muhimu kutoka kwa hali hii, waziri alisisitiza. Moscow itachukua hatua kujibu hatua za uhasama, ikiamua ikiwa ni lazima, ikitawaliwa na maslahi ya kitaifa ya Urusi na kanuni ya usawa inayokubaliwa kwa kawaida katika mazoezi ya kidiplomasia, aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Usambazaji wa Uingereza wa makombora yenye uranium iliyopungua kwa Ukraine ni hatua kubwa ya kuongezeka, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov amesema Jumanne. Anasema vifaa vilivyotangazwa na Uingereza kwa kawaida ni hatua kubwa zaidi ya kuongezeka, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Rossiya 24. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Urusi, London ni wazi ilitaka kuitisha Moscow, lakini hili halijatokea na halitawahi kutokea, alisisitiza. Kulingana na Ryabkov, Waingereza wanajidhuru tu, ni wazi wanafanya madhara kwa wateja wao huko Kiev, kwani wanapuuza matukio mabaya ya dhahiri ya matumizi ya kidhahania ya zana kama hizo kwenye uwanja wa vita. Alisema wanaonyesha mkono wao, Hii inadhihirisha kuwa nchi hii inaendelea kupandisha daraja, mwisho itawarudisha nyuma. Hatutaacha Urusi ishindwe na malengo yote ya operesheni maalum ya kijeshi yatafikiwa bila kukosa. Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kwambie kuwa vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa roketi tatu za mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa na Marekani na kuharibu ndege tatu za Ukraine zisizo na rubani katika siku iliyopita. Hiyo ni wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Anasema uwezo wa ulinzi wa anga ulinasa roketi tatu za mfumo wa roketi nyingi za HIMARS na pia kuharibu ndege tatu za anga za Ukraine zisizo na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Krasnogorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Kakhovka katika mkoa wa Kherson. Vilevile vikosi vya Urusi vimewaondoa zaidi ya wanajeshi 30 wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na maeneo na makazi ya Dvorichnaya, Sinkovka na Berestovoye katika mkoa wa Kharkov na Stelmakhovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Zaidi ya wafanyakazi 30 wa Ukraine, wawili walikuwa na silaha za kivita, magari ya kivita na mtambo wa D-20 Hussar ziliharibiwa. Vilevile vikosi vya Urusi vimewaondoa takriban wanajeshi 225 wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita. Vilevile vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 65 wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita. Vikosi vya Urusi pia vimeteketeza ndege ya Kiukraine ya D-20 katika maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Ugledar, Novosiolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Orekhov na Shcherbak katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vilevile vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 10 wa Ukraine na mtambo wa D-30 miwili kwenye eneo la Kherson. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu ghala la silaha za makombora na mizinga na maghala matatu ya risasi za jeshi la Ukraine katika siku moja iliyopita, Konashenkov anaripoti. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi Ugurtsovo katika mkoa wa Kharkov, Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia na katika maeneo ya makazi ya Konstantinovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeangamiza takriban wanajeshi 10 wa Ukraine na wapiganaji wawili wa D-30 kwenye eneo la Kherson katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hiyo ilikuwa ni katika mwelekeo wa Kherson. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie kufikia mapema Aprili, Ukraine ilikuwa imepokea mizinga 57 kati ya 293 ambayo nchi za magharibi ziliahidi kutoa mnamo mwaka 2023. Kufikia sasa usafirishaji wa kwanza na mwingi zaidi umetoka Ujerumani ambayo ilitoa mizinga 18 ya Leopard. Kwa ujumla, Ujerumani inapanga kuwasilisha zaidi ya mizinga 150 kwa Ukraine kwa pamoja na Denmark na Uholanzi. Uingereza, Poland, Norway na Ureno tayari zimewasilisha mizinga yao ya kuahidi. Pia Marekani, Uswidi, Canada, Uhispania na Finland pia zimetangaza mipango ya kuwasilisha mizinga 58. Hata hivyo, bado hakuna ripoti zinazothibitisha kuwasilishwa kwao kwa Ukraine. Serikali ya Ufaransa imejizuia kutoa matamshi madhubuti kuhusu swala hilo. Sasa kwa zaidi, tazama picha hii hapa niweze kukuchambulia kwa uchache wake kile kilichopo. Inaonyesha mitambo ambayo imeweza kuwasili pale Ukraine. Nazungumzia vifaru, ambapo mpaka sasa ni asilimia 19, hiyo ni mapema Aprili, ya mitambo imeweza kuwasili pale, kati ya mitambo ambayo ilikuwa imeahidiwa. Takwimu ni kama unavyoziona. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, hali nchini Ukraine imepata sifa za vita vya kidini, ambapo nchi za magharibi na Kiev hazina mistari miekundu. Mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin amesema wakati wa mkutano na rais wa Belarus Alexander Lukashenko Jumanne. Anasema utawala wa sasa wa Kiev na mabwana katika miji mikuu ya magharibi hawataki tu kupiga marufuku, lakini kuondoa kimwili Orthodox ya kisheria katika eneo la Ukraine. Miji mikuu ya magharibi inatambua, inaelewa kwamba kati ya kuanguka kwa itikadi wakati wa kupigania utaratibu mpya wa dunia, Orthodox ya Kirusi ya kisheria ni msingi, nguvu ya kiroho ambayo inaendelea kutenda kama msingi wa umoja wa watu wa Orthodox. Mamlaka ya Kiev imeanzisha kampeni kali dhidi ya kanisa la Kiorthodox la Ukraine mwishoni mwa mwaka jana. Kundi la mapigano la jeshi la Urusi la magharibi limefanikiwa kuzuia jaribio la vikosi vya jeshi la Ukraine la kupanga tena akiba yake kuelekea mbele ya Kupiansk.
Msemaji wa Battle Group West Sergei Zabinski ameripoti. Wakati hayo yakiendelea, vile vile ni kwambie hivi, upande wa kusini huko ndani ya taifa la Ukraine, kundi la mapigano la kusini mwa Donetsk limewaangamiza wavamizi wa Kiukraine kwenye eneo la Donetsk ambao walijaribu kuingia kwenye maeneo ya wanajeshi wa Urusi. Msemaji wa kundi la vita kusini Ivan Bigma amesema siku ya Jumanne. Msemaji huyo anasema katika uelekeo wa Donetsk, katika eneo la makazi ya Merinka, vitengo vya bunduki za kivita vya kundi la vita vya kusini vilizuia jaribio la waasi au upelelezi wa adui kuingia kwenye maeneo yetu ya askari katika vita vilivyofuata. Kikundi cha msingi cha waharibifu wa wanamgambo wanane waliangamizwa papo hapo. Waliosalia wa kundi lililorejea kwenye ukanda wa misitu liligunduliwa na kuharibiwa na mgawanyiko wa risasi zilizorushwa kutoka kwa ndege ndogo zisizo na rubani. Pia vikosi vya mizinga vya Urusi viliharibu wabebaji wawili wa wafanyakazi wa Kiukraine waliojihami ambao walisafirisha wafanyakazi hadi mahali na pia bunduki ya adui, msemaji huyo alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanachama wa upinzani wa kimya kimya wa Urusi sasa wanajihusisha na ugaidi wakiwanyonga raia wenzao. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema Jumanne. Kauli hiyo aliitoa alipokuwa akitoa maoni yake kwenye Telegram kuhusu shambulio la kigaidi lililotokea mjini St Petersburg Aprili 2. Afisa huyo pia alisema ni vikosi ambavyo nchi za magharibi hivi karibuni zilivyoona kuwa watu bora zaidi wa wakati huo na wapinzani ya utawala wa kimabavu, wapiganaji wasio na uoga wa haki na mapambano dhidi ya ufisadi ambao wanajihusisha na ugaidi. Medvedev anasema wanachama wa upinzani walionyamaza walimuua mwandishi asiye na silaha na kuwajeruhi makumi kadhaa ya watazamaji wasio na hatia katika tukio lake. Walifyatua risasi gari lililokuwa na watoto waliokuwa wakienda shule ya kijiji na kulipua gari lililokuwa na mwandishi wa kike na mtafiti. Anasema historia imekuja mduara kamili. Nguruwe huyo amechukua nafasi yake ya mwisho katika historia ya nchi yetu, alisema. Afisa huyo wa Baraza la Usalama alitilia maanani ukweli kwamba wahusika wa mashambulizi ya kigaidi wanasema yalitumiwa. Huenda hii ni kweli, alisema. Lakini alisema wahusika wa mashambulizi ya kigaidi wataadhibiwa ipasavyo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.